Sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo.
Ikiwa kila tarehe 16 mwezi wa sita ni siku ya mtoto wa Afrika, mwaka huu kauli mbiu yake tutekeleze ajenda 2040 kwa Afrika inayolinda haki za mtoto. Katika kisiwa cha Mafia, siku hii imeadhimishwa katika shule ya sekondari Kilindoni kwa kuwakutanisha wazazi na watoto ili kujua changamoto zinazowakabili watoto wao. Wakati akisoma risala, mwanafunzi Kelvin Joseph amesema wanafunzi wa kisiwa cha Mafia hasa wa kike wanakabiliwa na changamoto ya kutopatiwa elimu bora na wazazi wao, wakiwa na imani ya kuwa mtoto wa kike ataishia kuolewa tu.
Watoto wa Mafia tunakosa fursa sawa katika elimu kutokana na tabia ya baadhi ya wazazi wapendekeza zaidi watoto wa kiume kuliko watoto wa kike. Mtoto wa kike hulelewa kwa kufundishwa kuwa anatakiwa kuolewa mara tu anapomaliza elimu ya shule ya msingi. Vile vile ipo tabia ya baadhi ya wazazi kuwaambia watoto wao wasifanye vizuri katika mitihani ili wasifaulu, na iwe njia rahisi ya wao kuwaozesha.
Aidha, afisa maendeleo ya jamii wilaya Mafia Emmanuel Skainda ameeleza halmashauri ya wilaya Mafia kupitia ofisi ya mkurugenzi mtendaji imeamua kuunda baraza la watoto ili liweze kuwasaidia kuwawakilisha watoto wenzao kwa kuzifikisha changamoto zinazowakabili bila uoga.
Na baraza hili kama alivyosema mlezi haliundwi na watoto wa shule tu, pia watoto ambao wako nje ya shule. Linaanzia ngazi ya kijiji, wakijadili katika kijiji watapeleka katika kata, katika kata watajadili, wataleta wilayani, watajadili wilayani lile ambalo litamhusu mtu fulani watapeleka kwake. Baada ya hapo watalipeleka mkoani, mkoa pale nao watalichakata linalohusu mkoa, watalipeleka katika viongozi wa mkoa, litaenda taifa. Kwa matatizo yote ya vijana yataanza kutatuliwa kuanzia kijijini kule mpaka ngazi ya taifa.
Lakini pia mkuu wa wilaya Mafia Shaibu Nunduma, ambaye ndiye mgeni rasmi katika maadhimisho hayo, amekiri uwepo wa udhalilishaji wa watoto katika kisiwa cha Mafia na kusema wazazi kutotoa ushahidi mara baada ya kubaini watoto wao kufanyiwa udhalilishaji, hali ambayo inawapa mwanya wahalifu kuzidi kuwafanyia udhalilishaji watoto hao.
Ni ugonjwa uliokuwepo kwenye wilaya yetu. Kwanza, watoto wanavyokuja kupata mimba, nimewahi kushuhudia hapo. Yupo mtoto ambaye alijifungulia kwenye chumba cha mtihani kama sikosei, cha darasa la 7. Maana yake mama nyumbani unaangalia, anakuficha mtoto mpaka anafika miezi 9, hujui kama mtoto wako mjamzito. Siamini sana kama hamfahamu. Lakini vile vile upo ukweli kwamba mnavyokuja kutoa taarifa mmeshamkimbiza yule mtoa mweka mimba.
Pamoja na hayo, Nunduma amewataka wazazi kufuatia siku hii ya mtoto wa Afrika kuhakikisha watoto wao wanawazuia kwenda kwenye kumbi za starehe ili kuepuka vitendo viovu pamoja na kuwapa onyo watoto hao.
Kama endapo unafika kwenye huko kwenye barabara huko, kwanza kule wanaoenda ni walevi wanaoenda, na ukilewa unakuwa na mambo mengi. Mtoto wa darasa la pili unamuona saizi yako, wa darasa la pili unamuona saizi yako, ndio mambo ya kubaka yanavyokuja na mambo mengine yanavyokuja. Tusiwaruhusu watoto wetu kwenda kwenye mabaa. Sehemu zile kunakuwa na watu nusu, ukimuona kama mtu lakini kiuhalisia sio mtu, ni nusu. Tusiende kuwaruhusu watoto. Na nyinyi watoto hamruhusiwi kwenda kwenye baa, mmesikia? Mkienda kule nikiwakuta cha moto mtakiona.
Hata hivyo, diwani viti maalum Samira Musa amewaahidi watoto wote wa kisiwa cha Mafia, ikiwa yeye ni miongoni mwa madiwani wa baraza la madiwani wilaya Mafia, atahakikisha wanakuwa salama dhidi ya vitendo vya udhalilishaji na kuwapatia misingi ya elimu bora.
Nyingi na hasa sisi tutasimamia sana kwenye jambo la elimu kama ilivyosema Ngonjera hapa. Wako wapi viongozi Mtulalamikie, lakini mimi nasema viongozi tupo na tupo hapa. Watoto karibuni sana, mtulalamikie na tuko pamoja na nyinyi, tutawasikiliza na tutahakikisha tuko na nyinyi mguu kwa mguu, kidole na kidole, kuhakikisha mnapata haki zenu.
Kwa upande wake, mratibu wa lishe wilaya ya Mafia Hussein Rajab amewataka wazazi kuhakikisha watoto wao wanapata lishe bora kila siku ili waepuke maradhi nyemelezi na kuweza kusoma kwa ufanisi zaidi.
Tuzingatie katika kundi hili la vyakula, matunda na mboga mboga ndio msingi wa kujenga kinga ya mwili ya mwanadamu kuanzia mtoto anapokuwa mpaka umri wa utu uzima. Kundi la nne ni kundi la vyakula vya mafuta na asali. Pia inasaidia katika kutoa nishati yote mwilini na kufanya mmeng'enyo wa vyakula tumboni. Ukosefu wa lishe unapelekea mtoto kuwa na lishe duni. Mojawapo madhara yake, mtoto anaweza kinga zinaposhuka, anaweza kapoteza uhai mtoto. Pia anaweza kapelekea akapata ulemavu. Ulemavu kwa aina tofauti, ulemavu wa kimwili. Pia kingine mtoto pia hata akapata utindio pia hata ubongo.
Kutoka Mafia, Hadija Waziri, Haswa TV.